بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, Allah ametuwafikia kukutana kwa siku nyingine hii ya leo baada ya salati dhuhur, baada ya sala hii ya dhuhuri, ambapo leo ni dhuhuru yaum alkhamis. Hii ni ya dhuhuri ya siku ya Alkhamisi, athani min shahri llahi Dhulhijja, ya tarehe 2 ya mwezi wa Allah, mwezi mtukufu wa Dhulhijja, mwaka 1446 Hijiria. Tumekutana katika mwendelezo wa kalima yetu maalumu ambayo ni kalima ya siku mbili. Tumeianza jana na leo insha Allah taala tunatarajia kuimalizia kalima hii. Kalima inayoendelea ina unwani isemayo fadlu 10 ayamin min Dhulhijja wama yatba'uha min ahkam al-udhiyati wa Eid al-Adha. Kalima tunayoendelea nayo maudhi yake inasema fadhila za siku 10 za mwezi wa Dhulhijja na yale ambayo yanayofuatia masiku hayo miongoni mwa hukumu za udhiya, vichinjwa, wa Eid al-Adha, na Eid ya kuchinja, Eidul Hajj. Hii ndiyo mada iliyo mezani kwenye kalima yetu. Siku ya jana, walillahi alhamd, tulizungumzia fadhila za haya masiku 10 kwa kuzitazama dalili mbalimbali min alqur'ani wa min ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokea kwenye Qur'ani na kutokea kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zikizungumzia fadhila na ubora wa masiku haya tulionayo, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi huu wa Dhulhijja. Lakini pia tukaona maneno ya wanawavyuoni yakitaja kwamba kuna hikma gani mpaka masiku haya 10 ya mwanzo wa Dhulhijja yakawa na fadhila kubwa kiasi hiki. Wakataja hikma na sababu zilizopelekea masiku haya kuwa ni masiku bora. Tuliyaona maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Lataiful Ma'arif, lakini pia tukayasoma maneno ya Al-Allamah Al-Muhaddith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala kwenye Fathul Bari akitaja hikma ya masiku haya kufadhilika na kuwa bora. Lakini baada ya hayo pia Angazia jambo lingine, alibadatu allati tuqamu fi ayami al-ashr. Tukaziangazia ibadat na mambo mbalimbali yenye kufanywa katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Ni masiku ambayo ndani yake ni msimu wa ibada kubwa kubwa za Kiislamu. Miongoni mwa ibadat ambazo zinapatikana ndani ya masiku haya tukaona kwamba fafiha tuqamu faridhatul hajj, ndani ya masiku haya 10 ndipo inaposimamishwa faradhi ya hajj. Ibada ya haji rasmiyan, kwa urasmi kabisa, inaanza katika masiku au moja katika siku hizi 10, nayo ni tarehe 8 ya Dhulhijja, yaumu tarwiya, ndipo haji inapoanza rasmi. Lakini pia miongoni mwa ibadat zinazopatikana katika masiku haya 10 tukaona jana, wayustahabu fiha as-siyamu, na inapendezeshwa vile vile ndani ya hayo masiku 10 kufunga. Wa min dhalik siyamu 9 ayyam min al-ashr al-awwal, na ikiwemo kufunga siku 9 za hili kumi la mwanzo la Dhulhijja. Waweza ukafunga kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 9. Tarehe 10 ni Eid, hatuwezi kufunga, ni haramu kufunga siku ya Eid. Lakini masiku 9 ni jaiz kufunga, ukiweza kuyafunga yote ni khair. Maulama wamelikubali hilo liumumi aladilla, kwa namna dalili katika sunna zilivyoenea katika jambo hili. Lakini pia inafaa mtu akachagua baadhi ya siku za kufunga katika masiku haya 10. Labda ukaamua Alhamisi kama ya leo ukawa ni saim, unafunga siku ya Alhamisi. Lakini pia Alhamisi hii pamoja kuwa ni sunna kufunga, imedondokea ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, nurun ala nur, na ukafunga Jumatatu wa hakadha. Lakini zaidi ya hapo tukaona jana kokotezo kubwa likaja kwenye kufunga siamu ya siku ya Arafa. Tukaisoma hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu akinukuu kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba siamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ile siku mahujaji wamesimama kule Makka katika viwanja vya Arafat, sisi wengine huku ambao hatuko Makka tunaungana na ndugu zetu kwa kufunga siamu ya Arafa, na fadhila zake ni kubwa kwa hakika. Miongoni mwa fadhila zake funga hii ni kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Hii ni sehemu ya fadhila za funga ya Arafa. Na kwa mwaka huu siamu ya Arafa itakuwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 5 ya mwezi Juni, ndiyo siku ya Arafa, na tarehe 6 ni Eid, Eidul Adha, يوم الحج الأكبر. Haya ni mambo ambayo tuliyaona katika kalima yetu ya jana. Sasa leo tutaendelea kutokea hapo. Ayuha nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ibadat ambazo zinapatikana katika masiku haya 10, wanasema ulama wa ahli sunna, watuqamu fiha salatu Eid al-Adha wa manasik al-udhiyah. Wanasema ulama, watuqamu fiha salatu Eid al-Adha wa manasik al-udhiyah. Naam, na panasimamishwa ndani yake, ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja inasimamishwa swala ya Eid al-Adha, Eid al-Hajj. Eid hii inaanza ndani ya masiku haya 10, nayo ni siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja, ndiyo siku ya Eid kubwa, wanasema Watanzania wengi, Eid kubwa, Eidul Hajj. Kwa hivyo panapatikana katika masiku haya Eidul Adha, lakini pia wa manasiku al-udhiyah, na pia panapatikana ibada za kuchinja. Ibada za kuchinja zinaanzia katika masiku haya, na ni pale inapofika tarehe 10 ya Dhulhijja Ndiyo siku ya mwanzo ya kuanza kuchinja, na uchinjaji unaendelea kutokea hapo mpaka katika zile siku tatu baada ya Eid ambazo huitwa ayamu tashriq, siku za kuanika nyama na kula, ayamu tashriq. Sasa kwenye kipengele hiki, kwa kuwa katika masiku haya 10 ya Dhulhijja ndani yake kunapatikana ibada za kuchinja, kadhalika panapatikana Eidul Adha, panapatikana Eid hii ya kuchinja, kuna haja ya kugusia mambo haya. Kwanza tuzungumzie mambo yenye kufungamana na kuchinja, lakini tuje tugusie vile vile mwishoni adabu mbalimbali zilizokuja katika sunna kuhusiana na Eidul Adha. Tuanzie na jambo la uchinjaji. Ahkamu al-udhiyati bil-ikhtisar, tuzitaje hukumu za udhiya, hukumu za vichinjwa kwa ufupi sana. Na hapa tutazungumzia masala haya kwa nukta kadhaa. Tukizungumzia hukumu za udhiya, jambo hili tutalizungumza kwa nukta kadhaa, takriban nukta 5. Nukta ya kwanza kuhusiana na mambo ya vichinjwa haya ni fadhlul udhiya wa manzilatuha. Tutagusia hapa fadhila za udhiya, kuchinja katika Eidul Hajj na daraja lake kwenye Uislamu. Ayuha nas, al-udhiya, kuchinja kuna fadhila kubwa na ni jambo limekokotezwa kupitia Qur'ani, lakini pia kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfano kwenye Qur'ani ukisoma suratul Hajj kuanzia ile aya ya 38, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii anasema walikulli ummatin ja'alna mansaka, na kila umma katika nyumati zilizotangulia, ni utaratibu wa zamani huu, ni ibada kongwe hii, ibada ya kuchinja. Walikulli ummatin ja'alna mansaka, na kila umma tuliujalia ibada maalumu ya kuchinja. Kila umma katika umam Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa ibada hii ya kuchinja, lengo kubwa likiwa liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa ajili walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala juu ya vile ambavyo amewaruzuku wao katika wanyama wa kufugwa, wanyama wa kuchungwa. Na hawa ni tofauti na wale wanyama wa misituni, wanyama pori. Hatujaambiwa tu wachinje hao. Ndio ujue dini hii ina rahma, na Allah subhanahu wa ta'ala anatujua sisi viumbe wake na udhaifu wetu. Hebu niambie, lao ingekuwa tumekokotezwa kuwachinja wanyama pori, kwamba utakiwa umchinje buffalo yule nyati, kwamba katika udhiya ni nyati, mtafute nyati, ingekuwaje? Au punda milia, au kichinjo ni twiga, sikizaazaa hiko. Lakini hapana, Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea wanyama wa kuchinja ni hawa tunaowafuga, wanyama ambao tunaishi nao, rahisi kuwapata, pengine we mwenyewe ukamfuga na ni rahisi kumnunua pia, na anachinjika kiusahali, hakuna haja ya mabunduki. Unaona eh? Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa ajili walitaje jina la Allah juu ya vile ambavyo amewaruzuku wao katika wanyama wenye kufugwa. Kisha Allah anasema fa ilahukum ilahun wahid, basi muabudiwa wenu nyinyi ni muabudiwa mmoja, falahu aslimu, na kwake yeye nyenyekeeni. Bimaana sisi Waislamu tunamchinjia Allah subhanahu wa ta'ala aliye mmoja, al-Khaliqu ar-Raziqu al-Mudabbir, Allah aliyeumba, Allah mwenye kutoa riziki, Allah mwenye kuendesha mambo ya ulimwengu na walimwengu. Sisi tunamchinjia yeye subhanahu wa ta'ala. Na huu ni utaratibu wa Waislamu toka mila za mwanzo. Manabii waliotangulia na nyumati zao walikuwa wakimchinjia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati tunachinja, unyenyekevu wetu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamnyenyekea yeye kwenye kuchinja. Hii ni fadhila kubwa kwa Waislamu. Watu huchinja leo, lakini wakiwachinjia wasiokuwa Allah. Watu wachinjia mizimu, watu wakachinjia mashetani, watu wanachinja kwa ajili ya matambiko. Tena wengine ni utaratibu wao wa kila mwaka kufanya hivyo, wengine kila mwezi, wengine kila baada ya miezi mitatu wanakutana wakachinjia mizimu. Na wakati wa kuchinja wanaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, watu wanatulia, na kuna mambo ya kimila yanafanywa pale, na mtu anaamini, na asipohudhuria tukio hilo anasononeka, na wengine wakawekewa mpaka fidia kutoa. Sikuhudhuria tambiko bwana msimu huu bwana, wazee inabidi nipeleke fidia kule. Lakini Waislamu leo tuna fursa hii ya kumchinjia Allah aliyetuumba sisi, na tukafanya ikhlasi katika hilo na tukamnyenyekea yeye. Ibada kubwa sana hii, ikawa sisi tunachinja tunamnyenyekea Mola wetu aliyetuumba. Lakini watu wengi hawafanyi. Si kwamba hawana uwezo, hapana, wako wenye uwezo wa kuchinja ng'ombe, tena pengine wala si mmoja. Wako wenye uwezo hata wangamia, sikwambii mbuzi na kondoo, wengi wana uwezo huo. Lakini watu wako nyuma sana katika jambo hili, na pengine ni Waislamu hawa hawa ambao unawakuta kwenye matambiko, si wapo hao kwenye mambo ya ukabila huko, mizimu ya kwao utamkuta huko, na kwenye mchango wa kichinjo yupo, kama wanachinja ng'ombe wa ukoo au mbuzi wa ukoo yupo. Lakini leo mtu hayuko tayari hata kwenye makundi yale ya kuchinja. Mfano hapa kwetu pana utaratibu mzuri wa makundi, watu 7 ng'ombe, na kwa mwaka huu mmeshaambiwa utaratibu huu unaendelea, watu 7 ng'ombe, mnachinja, mnapata fadhila ya kuchinja wote 7 kwa huyo ng'ombe mmoja, lakini mtachukua nyama kwa ajili ya familia zenu na watu wenu kuwapelekea sadaka, na nyama nyingine mtaibakisha msikitini, watagawiwa Waislamu wasiokuwa na kitu. Lakini mtu kabania hivi, naambiwa ni 120,000 tu kwa mtu mmoja, 120,000 mara moja kwa mwaka. Haya, achana na huyo ng'ombe, tafuta mbuzi wako basi. Una uwezo kupata mbuzi wako mzuri aliyependeza, mbuzi wa 150,000, 160,000, 200,000, mbuzi wa kisawasawa, mara moja kwa mwaka. Wewe unaingia gharama ngapi katika mambo yako binafsi kwa kila siku? Sikwambii kila mwaka, lakini jambo la Allah la mara moja kwa mwaka, mtu ataingia huko, atatokea huko. Sina bwana uwezo bwana, tunakwambia hivyo. Mwaka huu niko vibaya, anajisimu hapa iPhone 16, jisimu la milioni 3 analo hapa. Au umepataje hili? Umehongwa? Mbona unayo? Mavazi yake ukimtazama anavaa pamba za kisawasawa, kama ni kanzu kanzu kweli, lakini na nusu, na hana moja, kabati limejaa kazi panga pale. Au kama ni nguo zingine, majinsi, makodrai haya si mchezo, full jeans, makobadhi. Ukimwangalia mtu maridadi, hizi umetoa wapi? Umeokota? Una kibanda chako unajenga, unafanya renovation katika nyumba zako, unaongeza nyumba. Sasa kwa Allah huna 200,000. Anasubiria misaada, Waarabu walete ng'ombe, sijui Waturuki akaombe nyama. Ujinga kabisa huu. Hawa wenzetu kwa duniani wanajitolea sadaka zao kujisafisha na madhambi yao, kutekeleza ibada hizi, wanajitoa. Tena wengine wanachanga kwa mwaka mzima, wana vibubu. Watu wana mifuko ya hifadhi kama ilivyokuwa mifuko yenu kwa hifadhi ya jamii, kuhifadhiwa hela za uzeeni ili msiteseke. Ndio mnachokijua hicho wafanyakazi wa nchi hizi. Mifuko ya hifadhi ya jamii, yumo mwanachama ana mifuko 10, 20. Sitaki stress bwana, nikizeeka bwana. Wala pengine uzee afiki, anakufa mapema. Hela wanafurahia warithi wake na pengine wajanja wakazila huko. Wenzetu wana mifuko kama hiyo kwa mambo ya dini, udhiya. Wana mifuko yao kwa ajili ya haji. Wanajichanga, mtu anakatwa kidogo kidogo kwenye mshahara wake mpaka anakwenda haji. Mtu anajichanga kidogo kidogo mwaka mzima mpaka anapata hela ya udhiya huko kwenye nchi yao, anachinja na anawaletea na nyie huko. Sisi Waislamu wa nchi hii lao tunaamua kuchinja kwa mujibu wa uwezo wetu, wallahi nyama zitasafirishwa nchi zingine zenye njaa.
Hatutoziweza hizo nyama zake. Waislamu wa nchi hii waamue kuchinja, kila mmoja kwa uwezo wake. Nakwambieni nyama zitasafirishwa. Achilia mbali, tuzungumze nchi kwa ujumla wake. Sisi watu wa Moshi hapa, mkoa huu wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, Waislamu wa hapa waamue kuchinja hasa. Tusipofanya juhudi ya kuzigawa nyama, mji utanuka nyama huu. Lakini njaa kali kabisa, watu hawana nyama. Siku ya Idi watu wamejificha ficha na vikuku vyao, mtu ana kijogoo kakificha kwenye mfuko. We mzee, si uchinje wewe. Wengine wamejazana mabuchani kule siku za Idi, katie nusu hapo, ubaili tu, kata nusu bwana, weka na mafuta. Sasa nyama nusu hata ukitila mafuta ina faida gani? Lakini ukiwatazama ni watu wenye uwezo, lakini pia tungewasaidia ndugu zetu wengi wasiokuwa na uwezo. Wako watu wengi, wajane, mayatima, watu mbalimbali, tungewasaidia kwa vichinjo vyetu hivi, tungewapa sadaqat. Sasa miongoni mwa fadhila za udhiya ni hili jambo la kudhihirisha tauhid kwa Allah na kumnyenyekea. Jamani, tusikubali, mimi nasema mara, tusikubali kushindwa na washirikina. Washirikina wanaadhimisha mizimu, mashetani, waganga, wanatoa gharama kubwa. Sisi kwa nini tusimuadhimishe Allah kwa kumchinjia vichinjo bora, tukatafuta ng'ombe wa kisawasawa na kutafuta ving'ombe vyenye kuumwa huko bwana? Ngapi? Hamna ving'ombe vya 400,000 huko ya nini? Na una uwezo wa kununua ng'ombe milioni 1, milioni 1.5 kwa ajili ya Allah mwaka mzima. Utafuta ng'ombe wenye ukurutu bwana huko, hebu tafutia kama wale wa kitatu huko. Lakini pia miongoni mwa fadhila za kuchinja ni aya katika Suratul Kauthar, ukianzia aya ya kwanza na ile ya pili. Hasa kwenye aya ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia akimwambia mtume wake, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Allah anasema akimwambia mtume wake, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad mto wa Kauthar. Al-Kauthar nahrun fil janna, huu ni mto wa maji maalumu katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala amemtunuku mto huu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mto wenye maji safi yenye ladha, kapewa mtume alayhi salam. Na hata ile alhaudh, lile hodhi birika la mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambalo atakuwa nalo mtume katika uwanja wa hisabu, yale maji ya kwenye lile birika yanatokea kwenye mto huu al-Kauthar. Fihi mizaban yamuddani min al-Kauthar, katika lile hodhi la mtume kuna pipe mbili zinafyonza maji kutokea katika mto wa Kauthar. Sasa Allah anamwambia mtume wake, ikasisi tumekupa wewe mto wa Kauthar, fasalli li rabbik, na swali kwa ajili ya Mola wako mlezi. Wanawazuoni wengi wa tafsiri wanaona kwamba swala hapa ni salatu Eid al-Adha, hii ni swala ya Eid al-Adha. Wengi katika mufassirini, fasalli li rabbika wanhar, na swali kwa ajili ya Mola wako mlezi, swali swala ya Eid, wanhar, na uchinje kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiacha aya hizo, hili jambo la kuchinja mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelifanya alayhi salatu wassalam, kuonyesha fadhila ya jambo hili na kutufunza watu wa umma wake tusiwe nyuma katika mambo haya. Mwenyewe kiongozi wetu alayhi salatu wassalam alikuwa akichinja katika Eidul Adha kwa mkono wake alayhi salatu wassalam, anachinja kichinjo chake. Angalia riwaya ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi hii muttafaqun alayhi, wameafikiana juu ya usahihi wake maimamu wawili al-Bukhari wa Muslim. Anas anasema akisimulia, yakulu Anas radhiyallahu anhu, ضحى النبي صلى الله عليه وآله وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Katika baadhi ya riwaya, hasa riwaya ya Abi Rafi', akaongeza mawjuaini, dhabahahuma biyadihi wasamma wakabbara wa wada'a rijlahu ala sifahihima. Alhadith. Anas anasema akitusimulia sisi aliyoyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alichinja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bikabshain, kwa madume mawili ya kondoo. Alfahl min ad-da'n, alkabsh ni dume la kondoo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichinja madume mawili ya kondoo amlahaini, ambayo ni meupe lakini weupe wake umechanganyika na weusi, ay abyadain yukhalituhuma sawad, yalikuwa ni makondoo meupe lakini yalikuwa yamechanganyika na weusi, weupe wenye mabaka meusi, sifa ya kondoo hao. Akranaini, walikuwa wana mapembe wale kondoo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wana pembe zao. Riwaya ya Birafi ikataja maujuaini, waliohasiwa, ndafu wale. Nikisema lugha hii watu wa Kilimanjaro wanaelewa. Nyama ya ndafu ilivyo ni nyama imenona, ina mafuta tamu, inafaa kumchinja mnyama huyo, kwa sababu hiyo sio aibu. Kuwasiwa mnyama kwenye mambo ya kula sio aibu, kwa sababu mnyama aliyehasiwa nyama yake ni bora zaidi, na ndio maana ndafu ghali, kununua ujipange, kwa sababu nyama yake ni bora. Sasa Mtume alayhi salam, zimekuja riwaya yale makondoo yake yale yalikuwa yamehasiwa, dhabahahuma biyadihi, aliyachinja makondoo hayo kwa mkono wake. Anas anasema wasamma, na akalitaja jina la Allah, akasema bismillah wakati anachinja, wakabbara, na akapiga takbira, Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar, kisha Mtume akachinja. Tena Anas anasimulia hata yule mnyama wake alivyolazwa, wa wadaa rijlahu, na akauweka mguu wake, yani mguu wa Mtume, wa wadaa rijlahu, na akauweka mguu wake, yani yeye Mtume, ala sifahihima, juu ya shingo za kondoo hao, akawalaza wale kondoo kwa ubavu wa kulia, wakalalia ubavu wa kulia, na akawawekea mguu wake juu ya shingo wakati anachinja. Lakini mguu huu ulikaa katika shingo kwa upande wa kiwiliwili, sio upande wa kichwa. Shingo ina pande mbili, upande unaoingia kwenye mbavu huku na upande wa kichwani. Mguu wa Mtume alayhi salam aliuweka upande wa kwenye kiwiliwili juu ya shingo, katika upande ambao shingo inaingia kwenye mwili pale, kisha akamkamata shingo yake, kichwa chake na kumchinja alayhi salatu wassalam. Huu ni utaratibu pia wa Mtume alayhi salam katika kuchinja. Sasa mtume wetu amechinja alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa tajiri, hilo mnalifahamu, si kwamba ni milionea ndio maana yakachinja, au ni kiongozi anayejilimbikizia mali kama walivyo viongozi wenu wa leo katika ulimwengu. Mtume alayhi salam alikuwa ni mtu wa kawaida, na nyumbani kwake panakosekana chakula, wala sio mara moja. Aisha anasimulia mara nyingine hupita siku tatu nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam haifuki moshi, bali wanamjilia wageni. Anaagiza nyumbani kwake kawaulize wana chochote, anaambiwa hatuna kitu. Mtume alayhi salam ilifikia mahali anashindwa kuwakirimu wageni na kuwatafuta masahaba wawachukue wageni wake wakawakirimu. Sunna iko wazi katika hilo. Hakuwa tajiri alayhi salatu wasalam, alikuwa anapata na kukosa alayhi salatu wasalam, lakini hakuwa nyuma katika mambo ya ibada. Sisi leo hatuna uwezo wa kondoo jamani, hatuna uwezo wa mbuzi. Umekaa kimya kama vile Idi hii haikuhusu. Mimi huwashangaa baadhi ya Waislamu kimya, wenzake wanakwenda minadani, wanapigiana simu, vipi umepata mbuzi huko, tafutie na mimi bwana, kuna ng'ombe nakuja huko. Yani hizi siku 10 hizi watu wanachakarika kutafuta kuchinja kwa ajili ya Allah. Kuna Muislamu tuli, tafikiri mlokole kwamba Idi ni yao jamaa. Alafu watu hawa bwana ni hodari kuulizia supu bwana siku ya Idi. Hakuna mchongo wa supu, hakuna mchongo wa supu. Dawa yao hawa ni kuwaacha kwenye supu, wala usiwaite, maadamu unajua huyu mtu ana uwezo, huyu kafanya ujeuri, usimuite kwenye supu. Waiteni maskini na mafakiri wale wasio na kitu, waiteni muwape supu na nyama. Wale mabakhili wale achani nao, wale marage siku ya Idi, wale maharage na kunde huko. Kwa sababu kwa nini hamjitokezi kwenye mambo kama haya?
Mambo ya khairati, mambo ya msimu, jambo la aibu sana. Kitu kingine ambacho nitakitaja hapa ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akizungumzia hukumu ya udhiya, na hii ni kauli imechaguliwa na wanawachuoni wengi katika muhaqiqin. Al-Imam Amir As-San'ani pia ni kauli yake na wanawachuoni wengine. Yakulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ukisoma Majmu'ul Fatawa, kitabu kilichokusanya fatawa zake, juzuu ya 23 ukurasa wa 162, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema wa amma al-udhiyatu, na ama vichinjo vya udhiya, fal adhharu wujubuha, na kauli iliyodhihiri zaidi, kauli iliyokuwa sahihi zaidi ni kuwajibika kwake, kwa maana udhiya ni wajibu, na hasa kwa yule mwenye uwezo. Kwa nini? Anatoa sababu, fa innaha min a'zami sha'air al-islam, na hakika hivyo vichinjo vya udhiya ni miongoni mwa zilizokuwa kubwa zaidi katika nembo za Uislamu, yani katika vitu vinautangaza na kuonyesha Uislamu na tauhid na kwamba Waislamu wanamuitikia Allah, ni jambo hili la kuchinja, ni miongoni mwa zilizokuwa kubwa zaidi katika nembo za Uislamu. Bali anasema wa hiya an-nusuku al-'ammu fi jami'i al-amsar, na huko kuchinja ni ibada yenye kuenea katika miji yote, ni jambo la Waislamu wote katika nchi zote, watu wanachinja shekhe. Bali si hilo tu, wanusuku maqrunun bisalah, na ibada hii ya kuchinja hii ni yenye kuambatana na swala, salatul Eid, tunaswali alafu tunachinja. Uchinjaji kama huu utaupata kwenye ibada gani? Lakini akasema wahiya min millati Ibrahima, lakini huku kuchinja huku ibada ya udhiya ni katika mila ya Mtume Ibrahim, baba wa tauhid, abul milla. Utaratibu wake ni huo, alladhi Ibrahimu ambaye umirna bittibai millatihi, tumeamrishwa sisi kuifuata mila yake. Naam, Ibrahim alibadilishiwa badala ya kumchinja mwanaye Ismail, pamoja kwamba alikubaliana na maelekezo ya Allah na akawa tayari kumchinja mtoto wake, na akawa amemuinamisha na kisu chake kikiwa juu ya shingo ya mtoto wake, Allah akambadilishia kwa kumletea kichinjwa, akachinja Nabiullah Ibrahim. Ni mila yake hii, na sisi tumeambiwa tufuate mila ya Ibrahim, wa anittabi'u millata Ibrahim hanifan, al-ayat. Kwa hivyo ndugu zangu, hii kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni kauli ina wajhi kwa wanawachuoni wengi, na wengine wanaona kwamba al-udhiya ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa mno, bali inakurubia uwajibu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika ushahidi wake wa kwamba ni wajibu kwa mwenye uwezo ni ile hadithi taisoma hapo mbele. Mtu anakemewa ikiwa ana uwezo wa kuchinja na hakuchinja, asikurubie katika musalla wa Uislamu, musalla wa Eid, usije. Ikiwa una uwezo wa kuchinja na huchinji. Tutaiona hiyo hadithi huko mbele mahala pake. Ni miongoni mwa hujaj za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akitetea hoja yake kwamba kuchinja ni wajibu kwa mwenye uwezo. Chukua hiyo. Lakini jambo jingine la tatu ambalo tutaligusia katika mambo ya udhiya ni waktul udhiya, wakati wa udhiya. Udhiya inaanzwa kuchinjwa wakati gani? Wanasema ulama, yabda'u waqtuha ba'da salati Eid al-Adha, unaanza wakati wake hicho kichinjo cha udhiya baada salati Eid al-Adha, baada ya sala ya Eid al-Adha. Huu ndio wakati wa kuanza kuchinja, na hili limekuja kupitia hadithi ya Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu inda al-Imam at-Tirmidhi fi al-Jami' wal hadith thabit. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man dhabaha ba'da as-salati faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnata al-muslimin. Mtume alayhi salam anasema, man dhabaha ba'da as-salah, yeyote ambaye atachinja baada ya swala, Bimaana baada ya swala ya Eid. Faqad tamma nusukuhu, kwa hakika kumetimia kuchinja kwake, imetimia ibada yake ya kuchinja. Wa asaba sunnata almuslimin, na ameipatia huyo sunna ya Waislamu kwa kuchinja baada salah. Huo ndio mwanzo wa wakati. Wakati unaanza hapo, usije ukachinja kabla ya sala ya Eid alafu ukahesabu kwamba ni kichinjo cha udhiya, labda kama ni kitoweo cha kawaida, hapo inafaa. Si kwamba haifai kuchinja kabla ya sala. Unaweza ukachinja labda kitoweo, labda una mbuzi wengi na unaona una wageni, kitoweo kingine kiandaliwe mapema ili watu kutoka kwenye musalla wakale. Kwa hiyo una mbuzi wako ukamchinja usiku, ukamchinja asubuhi kabla hujaswali. Kama ni kitoweo cha kawaida jais, alafu udhiya utachinja baada ya kuswali. Isije kuwa unachinja kabla ya swala alafu ni udhiya, la. Wakati wa kuanza kuchinja rasmi ni baada ya swala ya Eid. Lakini ulama wanasema wayastamiru waqtuha ila akhir ayami tashriq, na unaendelea wakati wake, wakati wa kuchinja ni mrefu sana, na unaendelea huo wakati wa kuchinja vichinjo vya udhiya mpaka mwisho wa yale masiku ya tashriq. Masiku ya tashriq ni zile siku tatu za baada ya Eid. Eid ni siku ya 10. Sasa siku tatu baada yake ni siku ya 11, siku ya 12 na siku ya 13. Ile siku ya 13 baada salati al-maghrib au inapoingia maghrib ndiyo mwisho wa kuchinja. Siku ya tatu baada ya Eid inapoingia maghrib, jua likazama, basi hapo inakuwa ndiyo mwisho kabisa wa ibada ya kuchinja. Hakuna udhiya tena. Kichinja utachinja vichinjo vingine tu. Kwa hiyo tunaanza kuchinja baada ya swala ya Eid, ndio mwanzo wa kuchinja. Wakati unaendelea mrefu, hiyo siku nzima ya Eid, siku ya kuchinja hiyo, chinja tu. Kesho yake siku 11 chinja tu, kula nyama. Siku 12 chinja, kula nyama. Siku 13 mpaka magharibi, ndio inakoma. Na hili limethibiti kupitia hadithi ya Jubair ibn Mut'im radhiyallahu ta'ala anhu, alhadith inda Imam Ahmad wa isnaduhu hasan. Jubair anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullu ayami at-tashriq dhabhun, masiku yote ya tashriq, masiku ya kutandaza nyama, siku 11, 12 na 13, masiku yote hayo ni kuchinja tu, ni masiku ya kuchinja. Lakini amma man dhabaha qabla salati al-Eid, na tumeyasema hayo. Ama yule ambaye amechinja mnyama wake kabla ya swala ya Eid, falam yatimma nusukuhu, huyu bwana ibada yake haijatimia, anayechinja kabla. Amma man dhabaha qabla salati al-Eid, ama yule ambaye amechinja kabla ya swala ya Eid, falam yatimma nusukuhu, huyu haijatimia ibada yake, kwa hadithi ya Jundub ibn Sufyan al-Bajali radhiyallahu ta'ala anhu, akiitwa Jundub al-Bajali radhiyallahu anhu, hadithi muttafaqun alayhi. Anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, man dhabaha qabla as-salah falyadhbah shatan makanaha, na imekuja falyadhbah ukhra makanaha, na yeyote ambaye atachinja kabla ya sala, kabla ya sala ya Eid, basi na amchinje mbuzi mwingine mahala pake, bimaana hajapata ujira wa udhiya kwa kuwa amechinja kabla ya sala ya Eid. Sasa ikiwa umekosea ukachinja, basi haraka haraka tafuta mbuzi mwingine umchinje baada ya sala ya Eid. Falyadhbah shatan makanaha, basi na amchinje mbuzi mwingine mahala pake, na hapo ni baada ya swala. Sasa waman lam yakun dhabah, na yule ambaye hakuwa amechinja, falyadhbah ala ismillah, basi na achinje kwa kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ikiwa ulikuwa na mnyama wako ukajizuilia naye mpaka baada ya sala, sasa hapo chinja bwana, hapo ndio mahala pake. Mtaje Mola wako subhanahu wa ta'ala na umchinje mnyama wako. Bahthi nyingine ya nne hapa ya kuitaja, ma yujzi'u ala al-udhiyati min al-an'am, vile ambavyo vinakidhi vyenye kufaa juu ya udhiya, juu ya kuchinjwa Katika wanyama, wale wanyama wenye kufaa, wenye kukidhi vigezo vya kuchinjwa ni wanyama gani? Si kila hayawani anachinjwa bwana, eh? Wale ambao wanasema wa hiya arba'atun min bahimatil an'am, wenye kufaa katika udhiya ni wanne tu katika wanyama wenye kulishwa na kuchungwa, nao ni al-ibilu wal-baqaru wal-ghanam. Ukisema al-ghanam wanaingia wanyama wa aina mbili, mbuzi na kondoo. Kwa hivyo wanyama wenye kufaa kuchinjwa kwa udhiya ni hawa. Kwa udhiya ni ngamia, ni albaqara ng'ombe, na mbuzi na kondoo. Ashatu wal kharuf, na mbuzi na kondoo. Ashatu wal kharuf wanaitwa alghanam. Hawa ndio wenye kufaa, bali pameelekezwa umri wao. Alibil kwa upande wa ngamia ni lazima awe ametimiza kuanzia miaka 5, khamsu sinin. Ngamia ni mwenye kuanzia miaka 5 na kuendelea, asiwe chini ya miaka 5 ndio anafaa kwa udhiya. Walbaqara sanatan, na ng'ombe awe na umri wa kuanzia miaka 2 na kuendelea, na sio chini ya hapo. Usiende kutafuta vitoto vya ndama vya kufuga huko, eh? Lazima ujue ng'ombe ametimiza miaka 2 na kuendelea, wafugaji wanajua. Lakini kwa upande wa ad-da'n, dha'n ni kondoo, al-kharuf, huyu anatakiwa atimize miezi 6. Kondoo aanze kutimiza umri wa miezi 6. Ad-da'n ni kuanzia miezi 6 na kuendelea. Walmaiz, ama mbuzi ashah, aanzie umri wa mwaka mmoja sana. Ni umri kwa mbuzi ni kuanzia mwaka mmoja. Kwa hivyo usiende tu kujichukulia vichinjwa bila kujua umri wao. Kama unataka kuchinja ngamia, basi kwanza aanzie miaka 5 na kuendelea, na sio chini ya hapo. Ikiwa unataka kuchinja ng'ombe, aanzie miaka 2 na kuendelea. Na ndio maana mambo haya yanatakiwa yasimamiwe kisheria. Watu wenye dini waulizwe na wawe mbele kwenye mambo haya. Na wewe mwenyewe ukitaka kuchinja ufuatilie. Kwa kondoo aanzie umri wa miezi 6, na kwa mbuzi aanzie umri wa mwaka mmoja. Na yote haya yamekuja kwenye ahadithi.